Wakati unapomalizia mwaka wa 2025, hakikisha unapokwenda kuanza mwaka mpya, utakapopata kibali kutoka kwa Mungu utaingia mwaka 2026, hakikisha unakwenda kuzingatia mambo manne muhimu. Na jambo la kwanza, fanya tathmini ya malengo yako ya mwaka 2025. Ujue ni kwa kiwango gani umefanikiwa kutimiza malengo yako na kwa kiwango gani hayajatimia malengo yako. Angalia maeneo ambayo ulifanikiwa vizuri na maeneo ambayo haukufanya vizuri pia. Kisha panga mikakati ya kuyarekebisha, kuyaboresha kwa mwaka wa 2026. Uhakikishe unaboresha yale mapungufu yote ambayo uliyaona na unapaswa kuyafanyia kazi ili basi uweze kutimiza yale malengo ambayo ni makusudio yako. Kamwe usifanye kosa kuanza mwaka bila kufanya tathmini ya mwaka uliopita. Naomba kurudia. Kamwe usifanye kosa kuanza mwaka bila kufanya tathmini ya mwaka uliopita. Jambo la pili, panga malengo yako ya mwaka 2026 kwa ufasaha kabisa. Unatakiwa kupanga malengo yako ya mwaka mapema kabla mwaka haujaanza. Hivyo baada ya zoezi la tathmini kukamilika, zoezi linalofuata ni kupanga malengo ya mwaka huo mpya ambao unakwenda kuuanza. Hakikisha malengo yako yanazingatia kanuni ya SMART ya uboreshaji, kanuni ya mwonekano mzuri. Yanapotumika malengo yanayofikika yawe halisi na ya mwisho yawe na ukomo wa muda. Ukipanga malengo yako mapema, maana yake ni mwaka unapoanza wewe unaanza na utekelezaji wa mipango ambayo ilikuwa haijatekelezwa, haijatimizwa na kutimiza kwa kiwango ambacho kitakuwa kwa ubora zaidi. Namba tatu, fahamu kwamba mwaka mpya ni mabadiliko ya kalenda. Hakuna mwaka mpya kama hakuna mtu mpya. Hakuna ambacho kitabadilika kama wewe mwenyewe hautabadilika kutoka mtu uliyekuwa kama uliyekuwa mwaka huu na kuwa mtu mpya, hasa kwenye eneo la tabia na aina ya watu wanaokuzunguka unaokaa nao kila siku. Uwe tayari kuachana na tabia ambazo zilikukwamisha mwaka huu na zilikukwamisha mwaka uliopita, hata kama unazipenda. Uwe tayari kuachana na watu ambao walikuwa kikwazo cha kutimiza malengo yako kwa wakati. Hakikisha unafuta marafiki ambao wanakurudisha nyuma. Hakikisha unaachana na watu ambao wanakuwa kikwazo kwa ajili ya kutimiza malengo yako. Usipokubali kubadilika, utaishia kupata matokeo yale yale na pengine kushuka zaidi. Miaka itabadilika, utabaki pale pale na hatimaye unabaki kuwa wa nyuma. Kuna watu wanachipua kama maua, anaanza kidogo tu, unaona amepita kirahisi, kumbe amefata mfumo wa maisha unavyotakiwa, ndio maana akafikia malengo yake. La mwisho, namba 4, mafanikio ni mchakato, hivyo usijipe haraka ya kutaka kufanikisha kila kitu kwa muda mfupi. Hakikisha kwenye malengo yako una vipaumbele, uandike vitu ambavyo utaanza kuvifanyia kazi na kuvitimiza kwa umuhimu wake. Kisha tengeneza mpango wa namna utakavyoweza kutimiza hivyo vipaumbele vyako. Itakusaidia kuepuka kujibebesha mzigo wa kutaka kutimiza kila kitu kwa wakati mmoja. Hakikisha kila wakati unakuwa mtu wa kwenda kuangalia malengo yako ambayo umeandika na kuhakikisha kwamba ni wapi ambapo unapaswa kuendelea kurekebisha ili uweze kutimiza yale ambayo ni makusudio ya moyo wako. Hakikisha mkombozi wa familia hautakata tamaa, na nikuhakikishie kwamba mkombozi wa familia hii ndio silaha yako pekee. Silaha hizi nne zitumie, ishi nazo, weka kwenye notebook yako kila siku. Hakikisha unasoma ili uhakikishe malengo ambayo unatamani kuyatimiza unakwenda kuyatimiza. Kila mkombozi wa familia ni mshindi katika timu yake. Kwa hivyo nikuombe mkombozi wa familia, hakikisha wakati ulionao unautumia vizuri. Asante kwa kunisikiliza, nikutakia usikilizaji mwema.